Leo ningependa kuongea na wewe mwanamke ambaye mpaka sasa hivi una miaka 35 unazekea nyumbani ukiendelea kuchagua aina ya wanaume ambao unawahitaji wewe. Okay, unahitaji mwanaume mrefu, mweupe, mrefu, mweusi, awe ana funguo tatu, awe na funguo ya gari, awe na funguo ya nyumba na funguo ya ofisini. Wewe ukijiangalia babako hana hata baiskeli. Mpaka mlipo hapo unafikisha miaka 35, miaka 40 mmepanga. Lakini unakaa chini, unaanza kubagua, unaanza kuchambua chambua wanaume. Unaanza kudonoa donoa, huyu simtaki, huyu namtaka. Wewe mwenyewe huna chochote. Chia pecha lolo. Unashindwa kumwomba Mungu akupe mwanaume mwenye upendo na neno lake, akupe mwanaume atakaye kupenda wewe, akupe mwanaume atakaye kuheshimu wewe. Haijalishi anaonekana vipi, kikubwa ni awe ana upendo wa dhati. Nisikilize, unaweza ukaolewa na mwanaume anazo pesa, yuko na pesa nyingi, yuko na magari, yuko na majumba, lakini hukawa hauna furaha kwenye hiyo ndoa yako. Na unaweza ukaolewa na mwanaume ambaye hana chochote, mkaanza kutafuta wote, unayo amani, unayo furaha. Hata ukila dagaa unajiona umekula nyama, hata ukila tembele unajiona umekula baga, uko happy katika ndoa yako. Acha kuchagua chagua. Muombe Mungu akupe mume ambaye anastahili kuwa mume wako, mume wa chaguo lako, mume wa maisha yako. Kwa sababu tunaposema unaingia kwenye ndoa, sio kwamba unaingia tu kwenye ndoa kilele mama, unaenda tu kuchungulia, uvae lile shera, upendeze, uonekane. Baada ya sherehe kuna maisha, baada ya ndoa ya kanisani kuna maisha, baada ya ndoa ya msikitini kuna maisha. Unaenda kuishi maisha gani huko ndani ikiwa umeolewa na mtu kwa sababu tu ya vitu vyake? Inatakiwa uingie na mtu kwenye ndoa uko na upendo naye, uko umemfurahia, sio unaingia ingia tu kwa sababu fashion. Mwingine utasikia anasema, mimi naingia tu kwenye ndoa kutoa mikosi. What? Ukiingia kwenye ndoa eti kwa sababu unaenda kutoa mikosi, ni kwamba unaenda kuongeza mikosi. Ni bora utulie tu nyumbani na wala usitake ndoa yenyewe. Lakini kama unaenda kuvaa lile shela kwa sababu ya kuondoa mikosi, unakosea na unachemka. Acha kuchagua chagua wanaume, umri umeshaenda. Omba Mungu akupe mume ambaye atakuwa ni bora, baba bora wa familia yako, mume bora wa familia yako. Kuchagua chagua kumeshapitwa na wakati. Sasa hivi upate tu mume ili mradi lijari. Basi. Wanaume wameharibika siku hizi, wengi wameharibika. Pata mwanaume lijari ambaye atakufurahisha, ambaye atakuwa na uwezo wa kukulea wewe na watoto wako. Wewe mpaka leo una miaka 35, una miaka 38, umechill tu nyumbani, umekaa unakula ugali wa mama na baba, unakataa wachumba kwa sababu ya mionekano yao, kwa sababu hawana pesa. Kwenu kwenyewe hakuna pesa. My dear friend, ninakusihi tu, omba sana Mungu. Mungu ndo akupe mume ambaye yeye anaona huyo ni sahihi kwako, na sio tu ili mradi. Ukitaka mume ili mradi, wapo wengi tu, ili kuonesha tu kwamba ndoa ni fashion, umevaa shera tu umemaliza. Wapo utawapata kukudanganya leo, kesho ukapike uji umalize urudi kwenu. Wapo wengi tu, lakini inachotakiwa ni kuomba Mungu akupe mume mwenye hekima, mwenye kulitambua neno lake, mwenye kukuthamini wewe, mwenye kuujali upendo wako bila kuangalia kasoro zako zozote. Yaani unakuta mwanaume anakupenda bila kuangalia hauna shepu, hauna rangi, sio mweupe, anakupenda tu. Huo ndio upendo ambao tunatakiwa kupata wanadamu katika mahusiano, katika ndoa, ili tuweze kufurahia ndoa zetu. Tuache masuala ya kuanza kubagua, kuchagua chagua, unamtaka sijui mwenye pesa, mwenye nini, ingari kwenu dhiki kubwa, dhiki tupu, mnanuka njaa, mnanuka shida na dhiki. Maisha, tafuta wewe na mume wako, anza chini na wewe mwanaume ambaye umempata, anzeni chini, mtafika juu. Hata huyo mwanaume unayemtamani, unayemwona ana gari, ana nyumba, ana nini, nyuma kuna mwanamke ambaye amefight naye mpaka kufika hapo. Haikuwa rahisi. Kwa hiyo na wewe tafuta wa kwako wa kuanza naye, mfike pale alipofika huyo unayemtamani.